Tumekutana na Mama Ashura, inakuwaje?
Safi sana.
Poa. Tokea umetoka Timamu tumekuona uko kimya sana sasa hivi, comedy zako zimepungua. Unazungumziaje katika comeback yako?
Mimi sijatoka Timamu.
Bado uko Timamu?
Nipo na nitaendelea kuwepo. Mimi ni ubavu wa Timamu, kwa hiyo siwezi kutoka Timamu.
Ukimya ambao upo hivi sasa hauonekani katika comedy mbalimbali, tushazoea kukuona uko na kina na Bwana Mjeshi, unaizungumziaje?
Ukimya ni mapinduzi ya vitu vingine ambavyo nimeviandaa na ndio maana nilikuwa kimya kwa muda mrefu sababu nilipotea I think almost kama miezi 8 au 9. So kwa sababu hawajaniona kama Mama Ashura haimaanishi kwamba sifanyi kazi ya filamu, sababu mimi nina vitu vingi, na uandishi, na director, najua ndo kama hivyo, na uigizaji, lakini ukimya wangu una vingi. Kwa hiyo wasubirie soon tu nitarelease kila kitu na watajua kwa nini nilikuwa niko kimya.
Wanasema una ugomvi na Ebitoke, wewe kwako hii ikoje?
Sina ugomvi na yeyote. Yes.
Na chochote cha kuambia mashabiki zako ambao walikuwa wamekumiss hawajakuona kwa muda?
Okay. Mi ni washukuru tu kwa kuendelea kuni DM, kazi zinatoka lini, maswali ni mengi. Kwa hiyo nachoshukuru kwamba bado wananifuatilia ingawa sijatoa kazi kwa kipindi kirefu unajua, lakini still wapo na ni kitu ambacho pia naweza nikasema kwa sababu nilikaa kimya kwa ajili ya kuandaa kazi kwa ajili ya mashabiki zangu, lakini still wameonyesha kwamba nilichokuwa nakifanya walikipenda, na ndio maana kila leo wanaulizia Mama Ashura uko wapi, Mama Ashura uko wapi. Cha kuambia tu kwamba jamani, nipo na vingi sana ambavyo nimeviandaa, not only Mama Ashura kama walivyonijua kama Mama Ashura, lakini kama muigizaji na vitu vingi na vingi vinakuja. Kwa hiyo wao kazi yao ni kunisupport tu.
Okay, poa, asante.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.